Haya mambo da. Wa blaza. Samani nakuomba mara moja. Wewe hapo wewe blaza, wewe hapo blaza wewe.
Unanijua?
Nakuomba samani. Hapo unaangalia kani. Karibu. Sasa hivi
Ah, nashukuru Mungu, niambie.
kazi za mihangaiko.
Mihangaiko ndo tunaenda kupambana hapo Kariakoo. Mimi nafanya kazi Kariakoo. Na beba naniliu ma crate ya nyanya yale. Wenyewe tunaitwa naniliu majina gani tunaitwa nani wale? Kuli. Mi kuli nipo Kariakoo Shimoni pale sokoni pale.
Makuli. Kuli.
Mtaa wa Utete narudi nyuma hapo. Tukirudi nyuma mtaa wa Tabora.
Sasa mimi kwa nina shida blaza, umeona?
Funguka mtoto wa kiume.
Sawa, mimi macho yangu yananiuma haya. Sasa hapa kuna barua hii nimetoka tu nimekuta mezani hapo. Naona kama inanihusu mimi kwa sababu nikiangalia kuna jina macho.
Kwa wewe sema kusoma hujui, macho yanakuoma kwenye barua. Mimi kule mbona umeniona? Ah, mimi nimepita kule umeniona.
Hamna sasa. Sasa wewe si mkubwa wewe kwa
Ah, kwa nini macho yakuume kwenye barua?
sasa hivi herufi vidogo dogo hivi bro.
Ah, na hii barua imeandika kabisa kwa maandishi makubwa inaonekana, sio yale madogo yale ya ego huu.
Basi funga na wewe.
Kusoma hujui.
Funga.
Kusoma hujui?
Funga.
Sawa.
Unanichamba nini sasa?
Hii barua yenyewe mbona imeandikwa mbele na nyuma? Inaenda nini?
Eh?
Acha wewe.
Wewe nifafanulie umesemaje hapo?
Ndani unakaa na nani?
Na kana dadangu.
Ita kwa kaiacha dadako.
Sijajua sasa hapo
Kaiacha dadako, unadhani ataacha mtu yote zaidi ya dadako?
fafanua sasa hapo. Si macho yako hayakuumi.
Unaitwa nani?
Basi.
Majina ya kina Dasli mnaonekana watu kutu sana. Yaani mimi nilivyoona ngajua huyu Dasli.
Fafanulie.
Mdogo wangu Dasli, amani na upendo iwe juu yako milele, amina.
Ndo kaandika hivyo.
Bado mbona una mchecheto na wewe bwana?
Sawa, sawa.
Mimi dada yako napenda kukuaga mdogo wangu Dasili, naenda Kenya. Huko Kenya nimepata mchumba ambaye anataka kunioa. Nikifika Kenya nitakupigia, nitakutafuta kwa namba za WhatsApp za majirani zangu. Na isitoshe ima mdogo wangu, wiki ijayo nitakutumia nauli uje Kenya. Na najua unapenda sana mpira, na huku shemeji yako atakutafutia timu kubwa ya mpira huku Kenya. Huku Kenya ucheze mpira alafu urudi kucheza timu ya Yanga Tanzania. Mdogo wangu kipenzi, amani iwe nawe. Kabla ya yote, shemeji yako ushakununulia njumu kakuwekea kwenye kabati hivi sasa uje tu na soksi za mnazi zile ndefu zile zinazotoka kama mpaka hapa, zile mnazi za wachezaji mpira he. Bila kusahau kigodoro. Kigodoro na nilio wanaita nini ndio? Za kuweka huko.
Ile ni gadi.
Gadi. Ndio kaandika. Sasa dadako anakupenda.
Sawa.
Sawa basi sikia, acha mimi nifike chini hapo, alafu tutawasiliana.
We nani? Oa, kuli. Angalia sasa kuli. Huku upande wa pili mbona hujafafanua?
Ah, upande wa pili. Hiki sasa ni kikosi cha wachezaji wenzio Kenya.
Eh?
Ehe. Hapa sasa naona hiki ni kikosi cha wachezaji wenzio timu ya Kenya. Hapa namuona Abubakar Selemani Pongwa, Big Grafa, Ngomo Media, Ngomo namba 8 kule.
Za saizi. Hivi wewe una matatizo gani?
Nani?
Wewe una matatizo gani nakuuliza?
Ndo hapa mtu alikuwa anasoma mimi kwa ajili ya maandalizi niende zangu Kenya.
Anasoma nini?
Sasa wewe mbona umerudi?
Basi.
Mdogo wangu mimi nimekuandikia barua, nimekwambia nenda kapokee mgeni, mimi nakwenda hospitali kule. Mimi nimeenda zangu hospitalini. Nimekuachia hii, ukampokee mgeni pale Ubungo. Na namba za simu nimekupa hapa kwamba ukifika mpigie, omba simu pale.
Kweli.
Mpaka muda huu uko hapa.
Hii Ubungo au Kenya?
Kwa hiyo ndio alikuwa anakusomea.
Ah, ukampokee mgeni Ubungo, uje naye nyumbani.
Ha?
Bado hujachelewa pale Ubungo pale mabasi yanaingia pale mwisho saa 12 jioni. Unafika Ubungo pale mapema.
Kweli kazi ninayo.
Wewe ngoja, ulisema unafanya kazi gani?
Kubeba mananilio.
Kuli.
Wewe safari ya Kenya ipo pale pale. Ongea na sister.
Wewe nenda zako bwana mwendawazimu, safari ya Kenya umeshanchoma. Kwa hiyo ndio Ubungo.
Unajua ni mjinga sana wewe.
Anakuja.